Yep, once again mko naye Official Abby ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko naye director Ai Kenny, director mbaya sana manzi, director anafanya vizuri. So guys, tumerudi mara tena kwa sababu ya kufanya kazi zetu ziwe na heshima, kufanya kazi zetu zieleweke. Kakuma Music to the World isikuwe ya kuongeleka kwa mudomo. So guys, mi nakwenda kwanza kupongeza kijana wetu P Relax kwa song ambayo aliweza kuiimba ama kwa song ambayo aliweza kuipost. But mimi kitu ambacho nimekataa kusupport ni utumbo wa video. So vile ambavyo tunavyofanya kazi zetu, sijui mpangilio wa video hii ama video chafu kama hii ulitoka wapi? Huu wimbo ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Naanzaje, na hapa wanakuja kabisa wanatuandikia kwamba ni visualizer. So kwa sababu mshajua kwamba mmeshafanya utumbo, ndio mnaanza kuja kwamba kuongea ni visualizer. Juu unajua kwamba itakuwa kwanza na tetesi nyingi, itakuwa kwanza na maongezi mengi. Unaona sasa kwamba utuletee visualizer, alafu huku juu kabisa mnatuandikia kwamba live session. So mkaona kwamba sisi ni wajinga kiasi gani, ama jamii ni wajinga kiasi gani, mtuletee video ambayo haina mwondoko wowote, video ambayo naweza nikasema ilikuwa inafanyika 2010, 2013, 2014, ndio kipindi Boni Mwaitege akijaribu kufanya video zake, anaona kwamba sina location, ama unakuta madirector wa kipindi hicho hawakuwa na ideas za kufanya video nzuri nzuri, video za kisasa. Sasa wewe unaniletea visualizer ya video za kisasa kama hii. So tunakwenda kuangalia hapa mwanzo kitu ambacho umeweza sasa kuwa, yani vile ambavyo unatoka ni ile jini kwenye zile movie za kitambo ambazo tulikuwa tunaona za kina Kanumba, ndio alikuwa anatoka namna hii. Yani hatujui mtu from nowhere live session. Yani kwenye hizi movie za Kichinese za siku hizi ndio tunaona like mtu anaweza kutoka tu hata udongoni anatoka kwa kutudanganya. Sasa hii ni music manze, hizi ni kazi ambazo tunazozifanya manze. Alafu mnakuja kabisa mnaona tu kwamba jamii tunaweza kuwapea utumbo kama huu. Alafu kitu kingine ni kwamba mkiona kwamba kazi saizi nimeiona hiyo imekuwa mistake ambayo saizi mmeanza kuyafanya ama mmeanza kuzifanya. Mkiona kwamba kazi mmefanya vibaya, madirekta, mkiona kwamba kazi mmezifanya kwa ubaya, ndio mnaanza kutuletea sasa ubunifu wenu sasa kwenye maandishi. Mnasema kwamba hao watu tuwapostia kitu gani? Wacha tuwapee tu, hii itwe hivi, hii itwe visualizer, hii itwe music audio, hii itwe lyrics. So kwa sababu gani? Mnajua kwamba utumbo ambao umeweza kufanya wewe kama director unashindwa, utajitetea kwenye nafasi gani? Sisi hatupendi kuanza kuongelea vitu kila wakati vya kuonesha kwamba kazi ambazo mnazozifanya ni mbovu. Hamna. Nahitaji kwamba kesho na mimi nikipanda hapa Official Abby naongelea kitu anasema kwamba hapana, saizi tumeletewa mzigo mkali, saizi ni hivi, saizi ni unyama. Naweza nikasema sasa saizi tu ikuwe ni kukompea sasa, fulani nani anaweza kututoa vizuri, si kwenye video kama hizi. Be relax, unajiita faza na vile ambavyo video hii inaanzaje, ilikuja na chocha nyingi sana. Sikukuwa nategemea utumbo kama huu, sikukuwa nategemea kazi chafu kama hii. Yaani director kwa sababu sijui aliona kwamba hela yako ni ndogo ama ni kwa sababu ya msaada, akaamua sasa mpaka akakuweka watu wawili wawili, yaani mnapishana, huyu anaingia huku, unaanza why? Imekosa michezo hii. Yaani inakuwa kama mtu ako anacheza zake game tu kwenye kiti, huyu nitamchezesha namna gani? Piganishe hiki kichwa na hiki kikutani. Guys, ni vitu vingine vya kutia aibu kabisa.
Aibu ambayo haiwezi kufichika. Na like wanaenda kusearch Kakuma Music to the World, kuna kijana ametoa video, unakuja kuweka video chafu kama hii na inakuja like, na unasema kabisa na mimi naye nilifanya video nini, enda YouTube sa how like mimi kwa kazi kama hii najua director ambaye aliweza kufanya video kama hii guys, ni director hata kufungiwa kazi asifanye, yani ni director kuambia kwamba wewe acha kazi, hakuna kitu ambacho unachokijua, anaruhusu kazi na so na nitafuatilia, nitawaambia ni nani alifanya kazi hii. Ni director kumwambia hapana, stop, hakuna kitu ambacho unachokielewa, ni wewe ndio unafanya hao wasanii wanarudi nyuma, kwa sababu msanii ama mtu anayefanyiwa kitu uwaga yeye hana chaguo. Wewe director ukishamletea hesabu zako, unamletea vile ambavyo utakavyofanya, ndio hivyo. Ama ni video ambayo mmetufanyia na AI, mmeona kwamba saizi AI inafanya kila kitu. Unaangalia kabisa kichwa cha mtu kinaingia kwenye background, kichwa cha mtu kinacheza kwa sehemu ambayo wewe yani manze, vitu zingine pale ambapo tunapofanya kazi tunaangalia kwamba wanani wameshafanya kazi kama hizi. Jinsi ambavyo nilikuweza kwenda kuangalia posta ya wimbo huu wa Naanzaje, nilitumai kitu kizito sana, na si mimi peke yangu, watu wengi walitumai kwamba tunapata kitu ambacho kiko na utofauti, tunapata kitu ambacho kiko kwenye ufasaha, kiko kwenye usahihi, kitu ambacho hata mimi like naweza nikakuwa proud na hicho kitu, lakini ikawa sambo cha hao watu wanatuambia kwamba finish. Sasa wewe kama msanii unategemea na mimi nasema eti kwamba nitachukua mfano kwa fulani msanii sasa ambaye anasema kwamba hii kazi ambayo huyu bwana alifanya ni nzuri. Ukiongea hivyo mbele yangu, niko na uwezo hata kukutwanga na kofi. Hizi kazi zingine ni kazi za like uko naongelea kazi kama hizi karibu yangu na kusukuma na teke kabisa. Juu nyinyi ndio mnatufanya kwamba tunaendelea kuwa man ground every time. Hatuna ile proudness, tunaweza kusema kwamba hii kazi ni kazi ambayo mimi nikitulia Secret of Future naongelea kazi yangu na nasema yes, lakini muda wote tukiongelea uwaga tunaonekana kwamba sisi ambao tunaongelea hizi kazi ndio tunakuwa sasa watu ambao tunaleta ile hali ya kusema kwamba hii kazi haitaonekana nzuri juu nyinyi ndio mliongelea hapa, uliona kitu gani kibaya hapa. Sasa mambo yanakuwa mengi, kwamba hayo mambo yakiwa mengi, ninyi haya mambo ambayo mnayoyaona ya hivi, mtu uko nacheza like kama uko kwa yani, uko kanisani, yani umepewa sebeni ya kanisani unaikwatua kabisa, si ndio haya? Na ukiona kwamba wewe video, kazi ya video huwezi acha mtu waga. Kuna watu ambao wanapewa sehemu yao, karia yao wao ni kuimba, na mtu wa video unaweza chukua mtu mwingine, bwana wewe kazi yako utakaa kwenye kiti juu ukicheza mamitetemeko ya miguu hayana ile ambayo tunasema ni ustamili au kutembeaga mapema, tunaweza kusema vitu vingine ambavyo havipo. Kwa sababu gani? Tukiangalia kwa kazi kama hizi, ukiona hey, hii kazi si nzuri, ita mtu bwana, mimi nahitaji Skyda aje pale, mimi nahitaji pale Nego aje pale, mimi nahitaji pale nani aje pale, nani Last Born alishutia hapa, vitu zinaenda kwa sababu kuna kazi ambazo tunafaa kutofautisha kwanza kazi. Kuna wimbo ambao una story, lazima kwenye video uweke story. Kuna video ambayo wewe lazima kama ikiwa ni ya kutulia acoustics, tunaelewa, lakini inabidi si eti utacheza na huyu utashikana, hapana. Na kuna wimbo ambao unahitajika watu wengi, yaani ikikuwa ni wimbo wa watu wengi, utaniwekea mtu mmoja alafu unaniambia eti kwamba party after party, utaniambia hivyo kweli? Ikikuwa kama ni kuenjoy, lazima ionekane kweli watu wameenjoy. Na.
Naanzaje kuishi bila wewe? Hii ni wimbo wa Visualizer uniletewe peke yako kwenye kibackground hiki kama mwanajeshi. Unaanzaje sasa kufanya kama wewe unaimba, unaanzaje sasa? Unaanzaje kuweka kwenye kibackground kama hichi? Vitu zingine za kukuaibisha, zinakushusha thamani, zinakushusha kwenye level ambayo kwanza tukiongelea kwanza P Relax Kakuma, tunaongelea mtu mkubwa, si kuongelea kwenye video chafu kama hizi. Video kwa kama Colombia hivi, guys, hatuhitaji tena mauchafu kama haya. Kuna mavideo mengine kama haya, mimi nitaomba management niwe naiongelea kwenye pori, yani nimelala tu hivi kwenye pori, juu si video za kuikalia kwenye kiti, ni video hata nikiwa natafuna ugali wangu mzuri hivi na nani na omena huku kwetu naongelea juu ya situpatie nafasi kubwa ya kufanya mambo yakawa mengi. Na sisi tuliwaambia kwamba hatutaacha data yoyote ya msanii yoyote ukuja tufanyie mambo yako ya utumbo. Kwanza saa hizi nisiwadanganyi, kwa hatua ambazo tuko nazo hapa, na sisi tunataka kuwa na ukaguzi wa nyimbo, ukaguzi wa video. Ikikuwa ni kitu chako ambacho wewe unahitaji kukifanya, unahitaji kuposti, tukiona kwamba sisi ni kibaya mtandaoni, sisi kazi yetu ni kufanya nini? Ni kuifinya tu. Natumai na ingekuwa kwenye hicho kipindi hii video haingefanya hata dakika 4, kwa maana mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuiview. Haingefanya hata dakika 4, na hata ningefika na maskari nyumbani nikwambie, mbona msanii ambayo mimi naweza nikajipiga kifua nasema kwamba hapana, P Relax ni mtu ambaye anajituma, alafu anakuja kuniletea vitu kama hivi vya AI. How? Mtu kwenye kinani hivi kabisa, sielewi hata haya maandishi yanaandikwa, si ni virus hizi zinaandikwa hapa hizi, halafu tu unaona tu hichi ki background kinatisha unyama na wewe nawe kwenye ki background cha guys, mambo mengine yanaumiza. Omalicha inaumiza mbaya sana. Sasa kwenye ki background mtu anapotea anatokea. Guys, imekuwa movie ya Kichinese eh? Ama tutakuita Shaolin Shoka. Vitu vingine si vya kutaka. Unajua haya ndo anapatiaga mtu majina mengi sana, yanapatia mtu heshima ama yanamdharaulisha mtu. Na kweli na akili yako timamu ukaona kwamba ni post, ulichukua video, hata kama ni director, kama kuna mtu mwenye ameedit, ukachukua video ukaweka, ukaitazama, ukaona sasa hii ndiyo inayonifaa ama hii jamii ita juu, kwa sababu usikuwa unafanya kitu kia peke yako, kwa sababu hautakitazama wewe peke yako, na ikikuwa ni ya kutazama wewe peke yako, ukae basi, ambia dada, mimi nimetoa video yangu hii, angalia hii. Basi inakuwa kitu cha familia, huyu anarushia shangazi, shangazi anamrushia mjomba, si kutuletea sisi jamii, kwa sababu ukituletea sisi jamii, sisi hatutakaa kimya juu tunataka kesho kesho kutwa unapotoa kazi unakumbuka wapi kwenye umeanza na ni wagani walikufanya wewe kupush. Tukiangalia kwamba kutoka kunahitaji gharama nyingi ama kutoka kunahitaji ubunifu mwingi, lakini ubunifu kama huu, be relax, usirudie tena. Waingereza wanakuambia don't repeat again, juu ni ubunifu ambao unaweza kukuharibia jina leo, kesho na kesho hadi milele. Hakuna ubunifu hapa, huu ni utumbo. Huyu ambaye aliweza kudirect hii video, hata kumjua tu kwa majina, sijui kama naweza nikamwachaga salama. Kila video yangu waga nitakuwa natoa mfano kwake, na kitu ambacho mtafanya kizuri mumfiche, kwa sababu watu watamjua ni nani. Mziki mzuri kama huu mnakuja kutupea ladha chafu kama hii kwenye video. Guys, tuko wapi? Tutaishia wapi? Tutafika wapi? Pale ambapo tunasema kwamba kuinuka, kugrow gani? Labda hapa hivi ni tu, hata tungekupeleka basi uende uifanyie hata na mkulima mahindi, mko tu hata wewe na mama mkulima, si ni visualizer unatafuta hata sister yako tu, mko kwenye ulimaji nini, vitu kama hivyo, anakuacha. Kitu inahitaji tu ubunifu mdogo, kitu kieleweke basi.
Ama mnataka sasa wewe uonekane huko Amerika na bado huko Afrika? Mwanangu, havikwagi hivyo. Huko kambini, mambo ya kambini yataishia kambini. Onesha ikiwa ni ration card unatumia, bamba chakula unatumia, tumia kwenye ule uwezo wako, usivuke mipaka ya kutuletea background chafu kama hizi tena. Na ma artist mnatusikia, uchafu kama huu guys, na wewe nawe usikuji unapanda kwenye mtandao unasema eti kwamba umetoa, uanze kusema kwamba nimetoa uchafu tena, nimerudilia ule uchafu tena. Kitu kama hichi guys kisijirudie tena. Be relax, big shout out sana kwa song ambayo uliweza kuitoa, but si kwa video. Sijakupongeza kwa video, nimekupongeza kwa song ambayo uliweza kuifanya. Juu nilitumai kwamba kitu kama hichi kitaleta utofauti mzito sana. Napendaga wimbo wako Nisamee. Nisamee, nilitegemeaga kwamba ile video yako ya Nisamee, nilitegemea kwamba utanipaga tena uondo kama ule, kwa maana ulipangilia kwenye ile video nitakupatia 100% kwenye ile video vile ambavyo uliandaa wa mama nini, na ukiangalia kweli ni kitu reality, unakuja kabisa mpaka tunaona miondoko ya nguo zako, labda ulikuwa toka kwenye utafutaji nini, ushajipata unakuja kumtaka hata kama ulimkataa kwenye kipindi kile, lakini kwa hivi inaanzaje na wewe? Acha guys, fanya kitu ambacho kitaonyesha jamii kwamba kazi ambayo tumeweza kuifanya ni kazi nzuri, na I hope utachange na utatupatia uondo ambao juu na kujua kwamba wewe ni mtu wa ubunifu na ni mtu ambao unajituma sana, utatupatia kitu kizuri. Asanteni sana guys, hiyo ilikuwa comment yangu kwenye wimbo wa P Relax Naanzaje, na tumai kwamba na nyinyi maoni yenu sehemu ya comment pia yatakuwa mengi, mazuri, mabaya, kwa sababu kila mtu hatuwezi kataza ladha yako ya kuangalia vitu kama hivi vya Shaolin Soccer, hatukatazi, kwa sababu wewe umeshazoea kudanganywa na wa Chinese, basi na haya atakudanganya haya mama utumbu. Ila tukifanya kazi tusirudie tena kazi chafu kama hizi, na wewe unakuchange kabisa background we ala. So guys, fanyeni kitu ambacho kinafaa, na sisi ambao tunaofuatilia mziki wetu wa hapa tusikui tunaacha kwenye comment, tunaacha comment bure, kwa sababu tunafanya wasanii wetu wanafanya vitu ambavyo havipo kabisa. Yaani tukiangalia kwa vitu ambavyo wanavyovifanya wenyewe wanafanya vitu ambavyo hawana confidence navyo, wanafanya vitu ambavyo hawana uhakika navyo, vitu ambavyo labda hawatarajii. Utasikia eti mziki haulipi, yeye naye anaenda kusikiza. Unahitaji kulipa ama unahitaji watu wakusikie, wajue talent ambayo uko nayo, kwa sababu mtu akishajua kwamba kuna kitu ambacho uko nacho wewe, kile kitu ndo atakachojivunia kupitia wewe. Ah, mambo yanashangaza muda wote nikitazama hii video, kwa sababu kama ukipata views 100, mimi ni wa kwanza narudilia kila muda. So big shout out sana na natumai kwamba utachange na utatufanyia kitu kizuri. Mlikuwa nayo Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko naye director IK, ni director mbaya sana. Huyu director labda naye anaweza kuwa amehusika hapa, ila situmai kabisa na sitaki hata nisikie kama ni yeye alihusika hapa, juu ni kazi chafu sana. Asanteni sana.